Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anawathamini sana Wanaulanga na ameeleza mara nyingi, na sisi tulio kwenye sekta ya madini ametuelekeza kusimamia sekta ya madini ili watu wa Ulanga watoke kwenye umaskini. Mheshimiwa Rais anatamani kuwaona watu wa Ulanga rasilimali ambazo Mungu amewapa basi zinabaki mikononi mwenu. Anatamani kuona madini yanayochimbwa Ulanga hayawaachii mashimo watu wa Ulanga, badala yake yanawaachia utajiri utakaobadilisha hali zao, maisha yao na kuwapatia fursa nzuri za kiuchumi ili waweze kujiinua wao wenyewe. Mheshimiwa Rais anatamani kuwaona watoto wa Ulanga wanasoma kwenye madarasa mazuri kwa sababu ziko rasilimali zinazozunguka maeneo haya. Mheshimiwa Rais anatamani kuwaona wakina mama wa Ulanga na maeneo yanayozunguka hapa wanajifungua kwenye vituo vya afya vizuri zaidi na kupata huduma bora kama Watanzania wa daraja la kwanza. Mheshimiwa Rais anafanya msukumo mkubwa wa kuhakikisha kwamba kila huduma anayostahili kupewa mwananchi inasogezwa kwake kwa haraka, tena bila urasimu, na kila anayestahili kuhudumiwa na serikali anahudumiwa kwa utu, kwa kujali na kwa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaridhika. Na hii ndio maana tuko hapa leo. Tuko hapa kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania waliokuwa katika sekta ya madini, huduma zinazowahusu zisogezwe karibu nao. Ulanga kwa muda mrefu wamekuwa wakichimba madini tena toka hata kabla ya uhuru, lakini hali ya Ulanga ukilinganisha na madini yanayochimbwa hapa wala havifanani. Ulanga ndio eneo linalotoa spinel bora duniani. Katika nchi tatu zinatoa madini ya spinel yaliyo bora zaidi, Ulanga imo. Lakini kwa miaka mingi madini haya yamekuwa yakinufaisha wengine na kuacha watu wa Ulanga wakishangaa. Mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka kuona kama kweli sisi tunazalisha spinel, basi na sisi tufanane kispinel. Ndio maana tumekuja kuzindua ofisi hii leo ili kuwasogezea huduma watu wa Ulanga muweze kupata manufaa zaidi. Tunafurahi, na mimi kama waziri wa madini ninaona fahari kufanya kazi chini ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu kubwa moja. Kwanza ni mama anayejali sana, anapenda kila anayekuja nchini ana dola yake moja arudi kwao na faida. Watanzania walioko hapa bila kujali unatoka maeneo gani, tutumie rasilimali hizi kujitajirisha. Leo ninyi ni mashahidi, tulivyokuja hapa mwaka 2018, wale ambao hamkuwepo, nilikuja mwenyewe, tukaenda kule Epanko, tukakuta mashimo makubwa watu wanachimba, magreda yamejaa. Tukaenda kuangalia makusanyo tunayokusanya mkoa mzima huu kutoka upande huu, tulikuta kwa mwaka mzima tunakusanya shilingi milioni 25 peke yake. Nakumbuka nikiwa kule niliona aibu, nikatangaza siku ile ile kwamba ndani ya siku tatu tunasimamisha uchimbaji madini Morogoro. Wako waliosema haka kajamaa kamechanganyikiwa. Nikasema wacha tusimamishe, tuweke utaratibu mzuri ili tuchimbe kwa kuleta manufaa kwa watu wa Mahenge. Tunamshukuru Mungu, leo tumesimama kama mashuhuda. Tumetoka kukusanya milioni 25 kwa mwaka. Leo tunakusudia kukusanya milioni 500. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachimbaji, wafanyabiashara wa madini wa Mahenge, lakini na serikali ya wilaya kwa usimamizi mzuri. Nataka niwahakikishieni Wizara ya Madini na taasisi zake zote tutaendelea kuwapeni huduma zote mnazostahili ili uchimbaji wetu uweze kuleta manufaa kwetu wote. Ninatambua ziko changamoto zimeelezwa hapa. Mojawapo imeelezwa kuna upungufu wa magari. Ni ofisi mpya, itaanza na matatizo, itaanza haina hiki haina kile, lakini bora tuanze. Ukisubiri uvikamilishe vyote ili uweze kwenda mbele, hutaweza. Hata anayejenga nyumba, hakuna anayejenga nyumba akiwa na hela zote, labda kama ni serikali au kampuni. Lakini sisi watu binafsi tunaanza polepole, na sisi tumeanza polepole. Lakini nataka niwahakikishieni ofisi yetu hii tutaiweka vizuri zaidi. Tunajua pamoja na kwamba iko pembezoni.